Mona, Mona, mnalala mpaka muda huu? Hamjui kuna pesa mnadaiwa? Sauti ya mama mwenye nyumba ilisikika mlangoni. Pesa gani tena? Nilijibu nikiwa bado nina usingizi. Toka nje nikuelekeze ni pesa gani inahitajika. Mna madeni na bado mnalala lala tu kwa furaha kabisa. Mama mwenye nyumba aliendelea kurusha maneno yake. Tulishamzoea na kumchoka kabisa kwa tabia ya kuwa na maneno mengi kuliko mumewe. Niliamka na kutoka kwenda kumsikiliza. Naomba pesa ya umeme, nataka na bili ya maji. Mama mwenye nyumba aliongea huku akiwa amepandisha mdomo juu, mkono upo kiunoni na mguu anaukatisha katisha, yaani inamaanisha anautikisa tikisa. Sikutaka kuongea chochote ambacho kingeleta mabishano. Niliingia ndani na kutoka na 15,000 nilimpatia. Tukutane mwezi ujao, ole wenu mchelewe tena. Mama mwenye nyumba alichimba biti lingine, napo sikutaka kumjibu sababu ni mkorofi. Angeleta vita ya maneno ambayo sikutaka kujiingiza nayo zaidi, nikajiingiza ndani yake hata kidogo. Nilirudi kitandani na kumwamsha Mariam, yaani kwa jina lingine tulikuwa tunafahamika sana na tumezoea sana kumuita Miriam. Yaani mi amka amka basi mama, hapa nilipo na hasira zangu zinataka kunipasuka, sielewi elewi. Nini tena? Sio huyu mama mwenye nyumba kaja na kisilani chake. Achana naye, si umempa hela yake? Tusijishughulishe naye kabisa, ataharibu siku yetu na siku yetu yote itakuwa mbovu. Sawa kipenzi, kwa hiyo vipi, tunaenda sokoni kununua vitu? Ndiyo, tutaenda. Hatuwezi kununua vitu kidogo kidogo kutoka kwenye genge la mama mwenye nyumba. Mtu mwenyewe hatupendi kama nini. Sawa basi, tufanye kujiandaa twende. Tulikubaliana hivyo kwenye chumba hiko kidogo ndipo tulipokuwa tumepanga mimi na rafiki yangu Miriam, yeye akiwa mhitimu wa masomo ya udaktari na mimi nilikuwa nimesoma mambo ya IT. Bado tulikuwa tunatafuta kazi, kwa kuwa urafiki wetu ulikuwa umetokea advance. Hatukuwa tumetengana kabisa. Kama kukoseana basi tulikuwa tumekoseana na kuombana msamaha kama binadamu. Tuliandaa kifungua kinywa, tulikunywa, ndipo tulitoka kwenda sokoni. Tukiwa kwenye machaguzi yetu ya vitu mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, walikuja wakaka wawili wamevalia jeans na t-shirt ambazo zilikuwa zimewakaa vema vifuani mwao. Tulikuwa na vifua vinene wenye kutamanisha mtu kulala juu yake. Ukitazama hiyo mikono iliyoshiba mpaka raha kubwa zaidi. Walikuwa wananukia hatari, tena zile perfume za gharama. Hapo unaweza kuitafuta harufu ambaya wala usipate kabisa. Macho yangu yalitua kwa mmoja, nikawaza huyu akikukumbatia si balaa kabisa. Hii unaweza jihisi upo huko mbali kwenye visiwa vya maraha, kumbe uko kwenye kifua cha mtu. Walikuwa wawili, ila mmoja alikuwa mwongeaji zaidi ya mwenzake. Warembo, mambo zenu, tunaomba tuungane na nyinyi tuweze kufanya manunuzi, maana sisi hatuwezi kuchagua vitu vizuri kama nyinyi wanawake. Jina langu Joshua na huyu mwenzangu ni Richard. Sisi huwa tunamuita Tajiri Rich na mimi mkiniita Josh ni unyama pia. Josh alichangamka balaa muda wote, jicho langu lilikuwa kwa Rich. Hata alipotupa mkono kutusalimia, mimi nilikuwa namtazama na aibu juu, maana mkaka ni mkauzu, ila sura yake inavutia. Kuna wakaka wazuri balaa. Sawa, hamna shida, tunaweza kuwasaidia tu. Mimi nilikubali ili niweze kuwa karibu nao.
Tukaingia kwenye kuchagua. Kweli kweli walikuwa wabovu kwenye kununua vitu, sisi tukawa tunawacheka tu, ila kwa staha kidogo bila kuwauzi. Tulinunua vitu vyote muhimu vya nyumbani ambavyo wangekwenda kuweka kwenye friji lao. Wakatupa ofa ya sisi kwamba watatulipia kila kitu tulichonunua. We, tulifurahi balaa. Tulifanya manunuzi mpaka mchana ulipoingia. Naona jua ni kali sana, twendeni sehemu tukapate chakula ndipo tuweze kuondoka, Josh alipendekeza. Kabla mimi sijakubali jambo hilo, Miriam aliongea. Asanteni kaka zetu, ila sisi muda umekimbia sana, ni heri tungerudi nyumbani tukashughulike na mambo mengine. Miriam aliongea maneno ambayo yalikwaza hata mimi, sababu tulipata ofa ya kula bure alafu anatupeperushia kirahisi. Ni sahihi, muda umeenda, hata sisi kuna mahali tunataka kuwahi, tunaonana siku nyingine. Lichi naye alichangia kile ambacho Miriam alipendekeza, ikabidi Josh aombe namba zetu. Tulikubali kuwapatia, kisha wao wakaondoka na gari lao. Mimi nilivyoweka namba ya simu tu na kuisevu, nikamkimbilia kwenda kuitazama DP ya Lichi, ni kama nilishamisi tayari. Nilikuta DP ambayo ni viatu vya jeshi na sehemu ndogo ya miguu yake. Nilihisi moyo wangu unapiga kwa furaha. Hiyo hali ilinifanya nizidi kumpenda zaidi Lichi. Kwanza ni mzuri kwa kuwa na vitu vyangu muhimu, na jambo lingine alikuwa mjeda, kazi ambayo nilitamani awe nayo mwanaume ambaye nilimkabidhi moyo wangu. Nilimuonesha Miriam hiyo DP, wala yeye hakumsisimua kama mimi. Ndo kwanza alinisisitiza kwamba tuondoke zetu. Tulipanda daladala kama kawaida watu mnyomi. Tulipofika nyumbani tulianza upishi wa chakula cha mchana ambapo tulipika kapilau nyama tulitengeneza kupika full. Wakati tunakula, Josh alituma ujumbe kunijulia hali kama tumefika salama. Aliniambia kwamba ana jambo la msingi anataka kunieleza. Bila kusubiri nilimuuliza, jambo gani? Nimempenda sana rafiki yako yule Miriam, sio kwa lengo la kupiga na kusepa. Nataka nijenge kiota changu cha mapenzi kwenye maisha yake. Naomba unifanyie mpango nimpate. Josh aliniambia kile ambacho kilimsisimua moyo wake. Mimi nilimtazama Miriam kisha nikatabasamu, nikaamua kumjibu Josh ujumbe wake. Jitambulishe vizuri kijana, ili nikikujua huyo mtoto ni wako hawezi chomoka kwangu. We kweli ndiyo wewe, jitambulishe vizuri mpaka kazi yako ili nimpe full details. Mtoto mzuri huyu. Sawa bwana, mimi na Rich wote ni wanajeshi wa jeshi la nchi hii, hiyo ni kazi yetu. Hatujaoa wala hatuna wachumba, ila tumeshakaa miaka zaidi ya 3 kazini, hivyo tunaruhusiwa kuoa kabisa. Ah, lakini nyinyi Wajeda, nyinyi tabia zenu acha kutuweka kwenye hilo kundi, tupo wenye utu na utulivu. Poa basi, nitakupanga itakavyokuwa. Nilimkubalia kwamba nitamfanyia kazi yake. Hivyo Miriam, ikitokea mwanaume akaja anakuambia anakupenda, sasa hivi utampa nafasi hiyo? Nafasi gani? Wanaume walivyo washenzi, labda aje na barua ya kutoka serikalini jumlisha na wazazi wake na wengine kutoka kwa wachungaji wa kanisani lao, maana nimeshachoka hayo mambo ya mapenzi. Wewe naye sasa utabaki single mpaka lini? Hata nikizeeka hivi hivi ni sawa tu, ila mambo ya mapenzi sasa hivi hapana.
Kwa kweli ni heri nitafute pesa zangu kwanza kuliko kujiweka chini ya kivuli cha mwanaume. Sawa, ikabidi nimkubalie Miriam na huo msimamo wake. Bado nilikuwa nawaza njia ya kumwingilia ili aweze kumkubali. Joshua aliamini akipata ni rahisi kwa kupitia mimi, na mimi nilipiga mahesabu kwamba akimpata Joshua itakuwa rahisi kwangu pia kumpata Lichi, mwanaume mwenye kifua kipana, maana mimi na vifua vipana ni damu damu. Siku hiyo ikapita na siku inayofuata niliwasiliana na Joshua nikamwambia bado Miriam analeta ugumu, basi naomba nikutanishe naye ili niweze kumtemea maneno yote mwenyewe. Hapo bora umenena mama, kumtongoza mdada mwenzangu ni kipengele. Hayo mambo ya kutongoza mnajua nyinyi wenyewe tu wanaume. Poa poa, basi niombee appointment naye ili niweze kufunguka hisia zangu moyoni mwake. Tulikubaliana hivyo. Wakati huo nilikuwa natokea dukani, nilimpigia maneno thabiti ya kuongea na Miriam nilipofika nyumbani. Nilipofika nyumbani sikumkuta Miriam. Nilijaribu kupiga simu yake nikagundua kumbe simu kaiacha ndani. Kwa upande wa Miriam, kumbe aliondoka kwenda maktaba ya mkoa. Huwa ana kawaida ya kwenda kujisomea vitabu mbalimbali huko. Akiwa njiani aligundua amesahau simu yake nyumbani, lakini hakutaka kujishughulisha nayo. Alienda mpaka maktaba. Alitafuta kitabu kimoja cha hadithi nzuri sana kilichoandikwa na mwandishi Dr. Hisia. Alikaa mezani na kuanza kukipitia taratibu akiwa katika hali ya utulivu. Pembeni yake alifika mwanaume mmoja na kukaa, halafu harufu yake perfume aliyojipulizia ilikuwa nzuri mno. Alijaribu kukumbuka harufu hiyo aliipata wapi mpaka aliponyanyua uso wake na kumtazama huyo mwanaume, kumbe ni Lichi. Alivalia kofia kichwani kama kawaida na tisheti iliyombana mwili wake. Wakapungiana mikono ule wa hii, huku kila mtu akiendelea kusoma kitabu chake. Eneo la maktaba, utulivu ulikuwa mkubwa sana. Kila mmoja alinyonya maarifa kutoka kwenye kitabu kwa namna yake. Muda unasogea sana, narudi zangu nyumbani, nitarejea kesho, Miriam aliongea kwa kumuaga Lichi. Kwani umemaliza kusoma? Lichi aliuliza. Hakuwa mtu wa kutabasamu kama alivyokuwa Joshua. Hapana, sijamaliza, ni vile pana utaratibu wa kusoma hapa hapa kitabu, labda ukinunue ndo unaweza kuondoka nacho. Najua basi, ngoja nikununulie ili ukakisome vizuri nyumbani, Lichi aliongea. Hakutaka kuona Miriam anakiacha kitabu hicho hapo. Hapana, haina haja, usiingie gharama za bure. Kesho nayo ni siku, nitakuja kukisomea hapa hapa. Miriam aliendelea kukataa, ikabidi Rich akichukue hiko kitabu na kwenda kukinunua, akanunua na chake. Aliporudi alimkabidhi Miriam. Miriam alitabasamu na kushukuru kwa zawadi hiyo ya kitabu. Walitoka pamoja wakiwa wanaongozana. Unakwenda na usafiri gani? Nitapanda daladala, Miriam alijibu. Kituo gani? Ni kile pale. Naomba Tutembee kidogo halafu mbele tutapanda wote, Rich alipendekeza, na kweli wakaanza kutembea moja moja kwa pamoja. Ulikuwa ni mwendo wa taratibu tena usiku ulikuwa na upweke wake kwani mataa yalikuwa yanawaka vizuri sana kuipamba jiji. Wawili walitembea kwa kupendezana mno, fahari ya macho waliipata watu waliokuwa wanatazama. Unaona wale kule, sema chochote juu yao, Rich alimuuliza Miriam, naye alitupa macho ili aweze kutazama huko alipooneshwa. Wataachana tu, hakuna penzi lisiloonja umauti, Miriam alijibu baada ya kuwatazama kwa sekunde kadhaa wapendanao wawili waliokuwa wameshikamana mikono wakitembea kwa mahaba yasiyoonekana kuwa na mwisho. Zipo ahadi zingine ni zile zile za milele, Rich alicheka kidogo. Kwa mara ya kwanza Miriam aliona tabasamu pana la Rich, kwa kweli tabasamu zuri mno. Ah, labda kwa malaika ila sio kwa sisi binadamu. Mtu anaingia naye kwenye mahusiano naye kesho anaweza siku gani mtaachana ili aepukane na usumbufu wako, Miriam aliongea akionyesha kutokuwa na imani yoyote ya mapenzi. Sawa, ila utazame tena mtazamo wako, kila mapenzi tusingezaliwa. Hata mimi zamani sikuwa naamini kwenye mapenzi, baada ya kukutana na Wafilisti kadhaa, ila moyo wangu umeanza kutiririsha chemchemu ya upendo. Natamani nimpate mtoto wa watu mmoja nimpendee mpaka yeye mwenyewe ajue kweli hapa anapendwa. Haha, wewe tena. Walijikuta wanacheka pamoja walipotazamana. Miriam alikuwa wa kwanza kukwepesha macho yake, ila Rich alizidi kumuona Miriam katika sura ya utofauti. Rich akasema jambo, twende tukale ice cream pale. Walitembea mpaka kwa muuza ice cream. Alikuwa na baiskeli yake. Rich alikuwa na ukwaju na Miriam alichukua ya strawberry. Ni michezo gani ya utoto unakumbuka mpaka leo? Rich aliuliza huku akimtazama Miriam. Kuchezesha vijiti kwa nyumba ya mchanga nilikuwa napenda sana. Pia michezo kama kombolela, le rede ilikuwa inatupa wakati mzuri sana tukiwa watoto. Oh, hongera sana. Kuna mmoja mimi nilikuwa naupenda sana. Upi huo? Ule wa tule tumbakizie baba, alafu mnakimbizana. Huo mimi nilikuwa nauogopa sana sababu ulikuwa watu wanapigwa na mimi sikuwa na mbio wala ubavu wa kukimbia makofi ya watu. Pole, unaonekana laini sana. Hata hivyo kwa mdada huwa laini ni jambo la kawaida sana. Umeanza. Yaani sikujua kama utakuwa mcheshi namna hii. Wewe ndo umenichangamsha sana. Basi tumechangamshana vizuri tu, basi tuondoke, muda umeenda sana. Poa, ila tupange urafiki. Kivipi? Kwamba utakuwa study partner wangu na tutakuwa marafiki kwa mengi sana. Kama urafiki tu hakuna shida. Walipinga pale urafiki walitaka wenyewe wakicheka. Rich alimpa pesa ya nauli Miriam ili awahi nyumbani, jambo aligoma goma kabisa, na hatimaye alikubali kuipokea hiyo pesa. Alirudi nyumbani Akanikuta nimejivimbisha kwa kununa kweli kweli. Sasa mi ndo nini kunifanya nikae muda wote na kutafuta wewe? Umeondoka bila taarifa mpaka kunipa hofu mimi ndo nini sasa? Nisamehe rafiki yangu Miriam. Aliniomba msamaha huku akinielezea kwamba alienda library kusoma vitabu, na alipogusia suala la kuonana na Richi, moyo wangu ulitulia na uliumia mno. Ilibidi nimuingizie swala la Joshua. Alafu baby, yule Joshua alitaka muonane kesho, kuna mambo mawili matatu anataka kuongea na wewe. Mambo gani tena? Wewe nenda kamsikilize hiyo kesho. Alitaka muonane leo ila ndo hivyo imeshindikana, kwa hiyo usimcheleweshe hiyo kesho. Ni sawa, nitacheki ratiba zangu, haswa saluni ikiniruhusu nitaonana naye, ikigoma saa sasa mpaka siku nyingine hapo. Acha zako, huwezi jua kuna neema gani anataka kukupatia, alafu usiende jamani, hebu acha hizo, fanya uende huko, usifanyie hivyo kijana wa watu. Wewe sasa, haya bana, uacha kesho ifike. Tulikula kwa pamoja kwa kuwa nilishapika wakati wa kulala. Nilimtumia ujumbe Richi. Nilisubiri kwa dakika kadhaa anijibu, lakini hakunijibu kabisa, ila nilimuona mwenzangu Miriam anacheka kwa nguvu sana. Mbona unacheka sana shosti? Niambie nani anakufurahisha namna hiyo? Richi huyo, yani siamini kama ana vituko namna hii. Mimi nilikuwa namuona kauzu, kumbe mwongeaji, ila watu bwana, hahaha. Miriam kaniambia kwamba anaongea na Richi. Niliumia zaidi, ila nikajikaza nisioneshe huzuni wangu kwake. Ikabidi nimtumie tena ujumbe Richi, huenda zile za mwanzo bado hajaziona, ila cha ajabu bado Richi hakunijibu jumbe zangu zote, na mimi nilikuwa naona bado anaendelea kuchati na Miriam. Ikabidi nimwambie Miriam kwamba mimi nazima taa ili nilale. Nilijua naye pia atalala tu, maana asingeweza kuendelea kutumia simu pakiwa giza, huwa ana tatizo la macho. Akakubali tukalala pamoja. Palipopambazuka, Miriam aliwahi kwenda ofisini kwake, kwani alikuwa anashinda saluni kwa mama yake, kwa mama mmoja hivi, na mimi nilikuwa nafanya ufundi wa kushona, ila mimi nilikuwa nafanyia nyumbani hapo hapo. Cha kwanza nikamtafuta Josh na kumpamba kwa nguvu ili aweze kumteka Miriam, ili kuvunja ukaribu ambao ulianza kutengenezwa na Miriam na Richi. Josh alinitoa hofu, akadai ataifanyia kazi, ila aliniomba jambo moja muhimu sana, nimwelezee mahali anaposhinda Miriam, nami nilifanya hivyo. Josh akamcheki Miriam, akawa ajibiwi message mpaka pale alipoamua kumpigia kabisa simu. Hey mami, nataka nikuone leo. Unataka ndio? Unataka ndio. Kwa nini usingesema naomba? Yani unataka imekaa kicommand sana ndugu yangu. Oh, nimezingua ila si umenielewa hapo? Josh, na kuomba msamaha wala nini. Akaamua kushikilia mahali pake. Aliona ni kawaida kutokana na kazi ambayo alikuwa anaifanya ya kijeda imebeba amri amri sana. Sijanyanyua kama nitapata nafasi, sababu leo kuna wateja wengi sana hapa saluni na mimi siwezi kutoka nikamwacha mwenyewe, ila kama wataisha nitakucheki. Miriam alikataa wito huo kimtindo fulani. Du, poa basi, hata kesho, ila muhimu sana tuonane. I say, Joshua aliongea na kukata simu yake. Miriam aliendelea na kazi zake mpaka majira ya saa 10 hivi. Alipokea simu na mpigaji ni Richi. Vipi Deo, hautokezi library? Hapana, kazi nyingi sana ndugu yangu, siwezi hata kutoka. Da, pole sana. Hivi umekula kweli wewe? Yaani hata muda wa kula sijapata. Nilipata kaupenyo kidogo mahali ninapochukuaga chakula, wamemaliza chakula, kwa hiyo nitakula baadaye. Usifanye hivyo, utapatwa na vidonda vya tumbo. Da, hebu subiria kidogo hapo, kuna mtu wa delivery nitamtuma. Rich jamani, usisumbuke hivyo. Miriam alikataa katu katu. Kabla hata hajamaliza maneno yake tayari Rich alishakata simu na kupiga KFC. Aliagiza pizza na soda ile kubwa ya lita 1.5. Akamrudia Miriam na kumuuliza mahali gani alipo. Alipomwelekeza tu maelezo yalitumwa kwa mtu wa delivery. Ndani ya nusu saa tu boksi la pizza na vinywaji vimepelekewa kwa Miriam. Wadada walikuwa saluni walimsifia sana na kumpamba huyu mtu aliyemfanyia hiyo care, wengine wakienda mbali na kudai kwamba wanataka kumjua eti ni rafiki yangu tu, hakuna lolote lile, eti rafiki. Wadada walijuta na walijua, wakacheka na kinafiki. Hebu mtulie nisije wasuka vibaya bure, mnakera msusi, mnamkera msusi alishikilia urembo wenu wa kichwa. Basi nawe msusi usikasirike wewe. Miriam kuambia hivyo wote wakajikuta wamenywea ghafla. Miriam aliendelea kusuka. Ilivyofika usiku mishale ya saa 1:01 hivi, Rich alimpigia tena simu. Vipi, hatuwezi kupata kamuda wa kula ice cream na wewe? Maana nimezitamani sana kuzila ila peke yangu siwezi. Ni matamanio yangu ningekuwa na wewe. Rich aliongea kijentro tofauti na Joshua ambaye alizidisha kukomandi. Sidhani kama leo, maana nikikadiria muda hapa naweza toka saa 5 usiku hivi. Sawa basi, nitakuja hapo nikusubirie. Hey, si nitakusumbua sasa? Nani kasema kwako mimi nasumbuka? Hakuna kitu nitafanya kwako na kionekane kama nina shida. Kufanya hivyo ndo napata raha hatari. Sawa, ni wewe tu. Simu ilikatwa na majira ya saa 3 usiku. Rich akiwa ndani ya gari alipitia kwanza kwenye supermarket moja, alinunua lita ice cream inayokaa kwenye kopo la lita 2. Aliona hilo litafaa. Pia alinunua chokoleti, maziwa na pakti la pipi. Hivyo vyote vilikuwa kwa ajili ya Miriam. Aliendesha gari mpaka mitaa ya karibu na saluni. Alimcheki Miriam na kumpa taarifa kwamba amefika. Miriam Alimjibu kwa kumwomba asifike saluni maana wambea ni wengi sana. Licha akakubali akabana hapo. Miriam aliendelea na ususi. Alipomaliza mida ya saa 5 fulani, baadhi ya wateja wake walitaka kutembea naye kurudi mtaani kwao, ila Miriam aliwapotezea mpaka akapata nafasi ya kwenda kwenye gari la Lichi bila macho ya watu. Nawaza kukukumbatia kidogo ndiyo, ila sekunde 2 tu. Ai, sio dakika 5 ile yeye nguvu zaidi. We, hiyo staki, naijua hiyo inafanya nini? Hahaha. Ah, walicheka huku wakikumbatiana kwa hizo sekunde 2 na kuachiana. Kweli wewe ni msusi, umependeza sana. Asante kidogo tu. Sawa, tuondoke hapa, tuende mahali tukaongee kidogo, Rich alimpendekeza, ila Miriam aligoma na kusema kwamba amechoka mno. Pole sana, ila tule ice cream. Nikwambie kitu ili hata nikifa leo usiku basi niwe nilisema haya maneno, nisije kutia huko nendako bure. Usiseme hivyo, ni vibaya kujichukulia. Wewe ongea tu unachotaka kusema bila kuhusisha hayo mambo ya kifo. Ni sawa, naomba tule kwanza ice cream kisha nitaongea. Rich aliongea na kutoa kopo la ice cream. Alichukua kijiko kimoja na kingine akampa Miriam. Alianza kwa kumlisha hiko kijiko kama viwili huku anamkazia macho. Rafiki yangu alikuwa anaona aibu tu. Na kuomba nisikilize Miriam, nakupenda, nataka uwe mwanamke wa maisha yangu, nataka nikuoe, nijenge familia na wewe. Kukuona tu nimeona uzao ulio bora ukitokea kwenye tumbo lako. Tafadhali niruhusu niwe mumeo. Licha aliongea maneno yaliyojaza moyo wake. Asante kwa kuniona mimi katika hilo hali, asante kwa kuniona nafaa kuwa mkeo. Ni jambo zuri na la heshima sana, ila mimi sina hisia za kupenda mtu. Moyo wangu ulishavunjika sana vipande vipande, hivyo kushona na kupenda tena ni kazi. Naomba ubaki kwenye upande wa rafiki, huo ni umuhimu zaidi kuliko mapenzi. Hapana, usiseme hivyo Miriam. Maumivu hata mimi nimewahi kupitia, ila ni muhimu kupenda upya na kuanzisha familia nyingine. Tuliachana na watu huko nyuma, sio kwamba tulikuwa watu wabaya, hapana. Ilibidi tuachane ili ifike huu wakati mzuri ukutane na mtu mwingine sahihi atakaye kupeleka mbele ya madhabahu ya Mungu na kula kiapo na wewe. Usikate na usikatae mazima, nipe nafasi. Tupeane muda kwanza, tuone itakuwaje hapo mbeleni. Ni sawa, ila wakati unafanya maamuzi ya kupenda, naomba niwe mimi tafadhali, usimpende mwanaume mwingine zaidi yangu. Tutaona. Naomba tubadili mada ili nijiamini zaidi mbele yako, Miriam aliomba, na kweli walibadili mada. Walikula ice cream mpaka wanamaliza, ndipo Rich alimsindikiza Miriam mpaka mtaani. Alimkabidhi hiyo vitu alivyomnunulia. Haya maziwa ukachemshe uwe unakunywa, maana kazi ya kushika nywele za watu sio nzuri.
Haya maziwa yachemshe uwe unakunywa, maana kazi ya kushika nywele za watu sio mchezo. Fanya hivyo. Sawa, asante kwa kujali. Waliagana hapo. Miriam alivibeba vitu vyote na kuja navyo mpaka tunapokaa. Nilimuuliza hivyo vitu kapata wapi, maana kwa uchumi wetu ulikuwa mgumu kununua mavitu hayo kwa wakati mmoja. Sio kwamba sio muhimu, ila hayakuwa na umuhimu kihivyo. Aliniambia kanunuliwa na Richi. Ai, nilihisi kupagawa, ikabidi nitoke nje kisha nimpigie simu Josh tuunganishe nguvu. Josh, sikia, huyu mchumba usipokaa makini unazidiwa nguvu. Naona rafiki yako amezidi kuongeza nguvu ya kawaida kuwa karibu yake, amempakea na binti anacheka cheka kwa furaha. Usipojiongeza hapo ujue mchumba ndo umekosa. Da, kwa hiyo nifanye nini? Anachofanya Richi ni kuweka ukaribu naye, pia anamzingatia kwenye mambo ya zawadi sana. Da, hapo mkali amepiga hatua ndefu sana. Naona nimwachie tu ajilambe mtoto huyo. Kushindana kumpata mwanamke mmoja itakuwa sio kweli. Rafiki yangu labda sio bahati, ngoja na mimi nitafute uelekeo mwingine. Oh Josh, kuna kitu wewe bado hujakijua. Ukweli ni kwamba yule hata mimi nampenda sana rafiki yako Richi, ila siku ya kwanza kumuona namna kile kifua chake pambe nilitamani nikilalie siku zote. Hivyo ulikata tamaa kwa mtu unayempenda, itakuwa uongo. Fanya maamuzi maunyama hapo, wewe upite na Miriam, alafu na mimi nipite na Richi. Upande ni kupambana, hakuna kitu kinachokuja kirahisi hivyo. Poa, ngoja tujaribu kwa mara nyingine, ila tufanye kweli mpaka tufanikiwe. Tulishauriana na Josh kuingia mzigoni ili kila mmoja ampate mtu wake. Mimi niliamua kumpigia simu kabisa Richi. Nilijitambulisha, da, sorry, niko busy kidogo hapa, nikipata wakati nitakutafuta vizuri tu. Ndicho ambacho nilijibiwa na Richi. Nilikasirika sana. Nikiwa kwenye kazi zangu alikuja mteja kisilani ambaye nilimcheleweshea nguo. Tulijikuta tunagombana, we hakuna ambaye alikubali kushindwa, ila mapenzi yana nguvu sana, yanaweza kukunyoosha na kukubadilisha muda unaotaka. Kwa upande wa Josh, aliona kuendelea kumsubiria Miriam mpaka ampate muda ni sawa na kukalili rangi ya kinyonga. Aliamua kununua maua mazuri sana, akapulizia perfume ya kike fulani nzuri mno, akaweka maua ya perfume kwenye mfuko. Aliweka na pesa noti za 10,000 10, 20. Pia aliandika na kaujumbe kidogo cha kupenda from Josh. Hakutaka kupeleka mwenyewe, bali alimpa boda boda apeleke zawadi hiyo. Boda alipofika saluni alimkuta mlangoni mdada mmoja anaitwa Amina. Huyo ni msusi mwenzie na Miriam. Sister, habari? Kuna mzigo wa Miriam hapa, sijui wewe ndo Miriam? Ndiyo, ndo mimi, nipe tu. Amina alichukua nafasi ya mwenzake hapo.
Hapo wakati huo Miriam hakuwepo saluni, amechelewa na wa Amina alimfanya afungue huo mfuko kwa pupa mpaka Boda akawa anamshangaa. Wewe Miriam, napendwa jamani, napendwa mwenzenu, napendwa sana. Amina aliendelea kuangalia vilivyoletwa huku akicheza cheza kwa furaha. Boda aliondoka huku anacheka mwenyewe. Miriam, naomba nikukumbatie kidogo ili kunipooza umoto wa huu ubuyu, maana ni wa moto balaa. Ehe, kuna nini? Miriam aliuliza huku akimkumbatia Amina. Ni mfupi halafu ni mwongeaji sana, nadhani hapo ameunganisha nukta vizuri. Kuna hii zawadi kutoka kwa Shem. Shem. Ehe, Shem tena? Ehe, sasa umefunua tayari? We, ningepaliwa kwanza. Kuna siri kati yangu na wewe basi. Si mambo yangu unayajua na mimi yako najua. Ni kweli kabisa. Haya, fungua tuone. Amina alifungua huo mzigo na kuona vilivyomo ndani. Miriam alijisikia furaha sana kwa hizo zawadi, maana hakuwahi kupewa kabisa. Ilibidi achukue 50,000 ampe Amina, maana alikuwa anazitolea macho balaa. Kwa bahati mbaya ni kwamba kile kimemo cha ujumbe Miriam hakukiona, kwani Amina alikiangusha wakati amepokea mzigo. Huyu atakuwa Lichi. Oh, kweli kijana amependa huyu, Miriam aliongea moyoni na nje aliachia tabasamu tu. Ndo mpigie sasa shemu umshukuru. Jamani. Ikabidi Miriam atoe simu na kumpigia Lichi simu. Ilivyopokelewa tu Amina akaichukua na kuanza kuongea. Shemeji, umeweza mpaka umeweza tena, umejua kumfurahisha rafiki yetu, umempa utu na utulivu ambao hajawahi pokea kabla. Hizi zawadi zako zinayagusa mpaka maisha yetu. Shemu, uishi sana rafiki yangu, anakupenda sana, usilete kipengele tafadhali. Amina aliviringisha maneno kama yote mpaka Lichi akawa anacheka, maana huyo shemeji ni mwongeaji balaa. Ikabidi Lichi amtoe hofu Amina kwamba Miriam hatola lala njaa. Asante kwa zawadi Miriam alishukuru bila kujua hizo zawadi hakutuma Lichi. Kwa upande wa Lichi alihisi shukrani ni zile zawadi alizompa siku iliyopita. Mbona bado sana, natamani nikuone ukiwa na furaha wakati wote, nitazidisha zaidi ya hapo. We haya bana, alafu mwenzako naumwa, yani hapa sijielewi elewi. Pole, umepata dawa? Nakula hapana, nipo nipo tu. Da, ngoja nije nikuone, nielekeze kwako bana. Lichi alifurahi hatari, ikabidi ampe location Miriam mpaka nyumbani kwake. Miriam alipofika nyumbani kwa Lichi kutazama mazingira yaliyokuwa mazuri balaa, kijana alijiwekeza vizuri kwenye nyumba yake. Pia nyumba ilikuwa na usafi mno. Walikumbatiana kwa namna ya kusalimiana. Miriam akaingia jikoni kupika chakula cha fasta fasta. Mgonjwa alitaka mchemsho wa viazi, ndizi pamoja na samaki, hivyo bebi aliingia kufanya kazi yake. Kwa upande wangu Josh alinipa mkanda mzima. Kila kitu alichokifanya kwa kutaka zawadi kwenda kwa Miriam ilimpongeza kwamba hiyo mbinu ni nzuri zaidi. Kuna wazo nimepata, nataka tu kwenda kwa Lichi sasa. Ni vyema twende wote, alafu mimi nitakuacha pale kwake. Utafanya kila namna kumwingiza kwenye mtego wake. Wewe mwanamke huwezi shindwa. Joshua alipendekeza kile ambacho kingekuwa na msaada kwangu, na mimi nilikubali, na kweli tulipanga vizuri. Nilivaa nguo ambazo kunikaa vyema, nilipulizia perfume yenye kunukia vizuri. Pia nilibeba kondom ili pasiwepo na kipengele chochote cha mimi kumpata Lichi. Moyoni nilikuwa na furaha sana. Kwa hiyo nafasi taswira ya mimi kulala kwenye kifua cha Lichi ilikuwa inanijia kila mara kichwani kwangu. Nilijikuta na furahi sana. Josh alinipatia kituo fulani, alinisifia sana kwa namna nilivyoweka, akasema kwa vyovyote lazima nitampata Lichi. Tulienda mpaka nyumbani kwake, ila sasa tulichokutana nacho, oh, kumbe kuna wageni. Karibuni sana ndugu zangu. Lichi alitukaribisha kwa uchangamfu ambao kwa mara ya kwanza ndiyo naona kwake. Nilizidi kudata na hilo likifua lake, maana alivaa vesti ambayo ilikuwa inamuonyesha vyema kifua na misuli imara ya mwili wake. Nilitamani nimkumbatie na tusiishie hapo, bali anibebe kwa raha zote. Niling'ang'ania kwenye raha mikono yake. Nilishukuru na kwenda kukaa kwenye kochi. Vipi mzee, nikuletee vitu vyako nini? Ah, kimoja tu nistue moyo kidogo. Ah, na madam hapo unakunywa nini? Maji au juisi ya matunda tu? Sikutaka kuonesha tabia mbaya mbele ya mchumba, hivyo akaenda na kurudi na juisi matunda ile nzito nzito, na upande wa Joshua aliletewa bia ya baridi. Hey, mi na kuomba mara moja uje uwaone wageni. Hey, kumbe kuna mtu mwingine, nilijisemea kimoyomoyo. Macho yangu yalitua kwa Miriam ambaye alionyesha aibu kutuona sisi tumefika hapo. Tena Miriam alivalia nguo nyingine ambazo sijawahi mwona nazo. Nilijua tu kwamba hizo ni nguo za Lichi, kwa hiyo wameshafanya mapenzi. Ai, niliumia sana moyoni kwa mara ya kwanza. Tulisalimiana hapo, japo mimi na Josh wote tulipoteza ile furaha yetu. Ni kama tulipigwa na shoti, kitu kizito cha ghafla. Mimi kama utaweza ungepika chakula kingine ili tule na wageni na kuomba, lakini Lichi aliongea kwa unyenyekevu mkubwa, yaani huo unyenyekevu ulikuwa unanikwaza mpaka basi. Haina haja, tumepitia mara moja tu kuonana, kuna mahali tunaelekea. Josh alikataa tuondoke, na mimi nilimuaga mkono. Nyinyi ni familia, ni watu wetu wa karibu. Kuna jambo tunataka kuwashirikisha kabisa. Mimi na Miriam ni wapenzi, penzi letu limekuwa kikohozi, kuificha tena limeshindikana, hivyo tunaomba mtupokee katika mtindo mpya na muweza kutuombea ili tufike mbali zaidi. Licha aliongea mambo mengi ambayo yalikuwa yanaiweka mioyo yetu Kwenye makaa ya moto, ila yeye aliona kawaida. Tena aliongea kwa furaha, tunaonesha kuwafurahia juu kwa juu, kisha tukaondoka zetu. Tulienda huko baa, tulikunywa sana pombe, kunywa mno, yani tulilewa mpaka basi tulikosa hata nguvu ya kuondoka. Tulichukua chumba cha karibu kila bila kujitambua. Tulilala pamoja huko, tulifanya mapenzi mfululizo, yaani pombe ni mbaya sana. Ilikuwa kama kuwakomoa wale waliokuwa tunawapenda, alafu wao hawatupendi kabisa. Asubuhi palikucha, tulijikuta tumelaliana. Kilichotokea hapo ni bahati mbaya tu, focus yetu ikabaki kule kule. Josh alipendekeza na mimi nilikubali, maana hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na hisia na mwenzake. Tunafanyaje sasa? Tunaachanisha vipi? Kuna mpango nimeupata. Mpango gani huo aliopata? Kuna mtu namtuma aende kuwafumania. Kweli ataweza kazi? Ndiyo, ataweza. Nina imani naye, huyo anampenda sana Richi kukuzidi wewe. Siseme hivyo kukuumiza, ila kweli, maana mapenzi huzidiana. Huyo ni chizi mapenzi kabisa. Muhimu ampate Richi na mimi nimpate Miriam. Josh alimpigia huyo dada anaitwa Zena, akamwambia kwamba Richi kalala na mwanamke mwingine nyumbani kwake, hivyo aende tu akafumanie. Josh alimpambanisha sana swala hilo mpaka basi Zena hasira zilimpanda kweli kweli, akachomoka kwenda nyumbani kwa Richi ili kufumania. Akajaribu kufungua mlango, kweli mlango wa nje haukuwa umefungwa. Akaingia moja kwa moja mpaka chumbani. Alimkuta Miriam peke yake. Wakati huo Richi alitoka kwenda kutafuta mihogo ambayo Miriam alisema nataka kuila asubuhi hiyo. We ndo malaya unaiba mabwana za watu eh? Ngoja nikuonyeshe. Zena aliongea kwa hasira sana. Alitoa kiwembe chake ili kuharibu mwili wa Miriam. Miriam ni mnyonge, akaanza kujihami kuwa akiomba msamaha. Miriam ni mnyonge, akaanza kujihami huku akiomba msamaha. Bahati nzuri Rich alifika nyumbani kwake. Unafanya nini hapa Zena? Nataka nimuonyeshe huyu malaya wako. Kwa nini aniibie wewe? Mimi ni nani yako? Mpenzi wako. Ah, mpenzi wangu, ngoja utasema tu ukweli. Rich alimkamata Zena na kuanza kumpiga vibao vya nguvu. Rich alikuwa kakasirika balaa. Sio mpenzi wangu, ila nakupenda. Kwa nini umpende mwingine na sio mimi? Miaka yote hii nakwambia kila siku nakupenda, lakini unikubali. Utakuja kulala na huyu mwanamke ambaye hanifikii mimi kwa chochote kile, eh? Zena alilalamika huku analia. Ndo nampenda huyo. Unatembea na moyo wangu na mimi natembea na moyo wake. Ukijaribu kuharibu tena mapenzi yetu, nitakufanya kitu mbaya sana ambayo hautoamini kama mimi ndo nimekufanyia hayo. Potea nyumbani kwangu haraka sana. Rich alimsimamisha Zena na alikimbia kuondoka. Basi nisamee mimi mamangu. Hakuwa tarajio langu kama huyu binti atakuja hapa kufanya fujo. Ni kweli huwa ananitaka, Ila sijawahi kuwa naye kihisia zake zozote zile. Mimi nakupenda sana wewe. Rich aliomba msamaha. Ni sawa, ila naomba niondoke nirudi nyumbani. Nataka niende saluni kwanza. Miriam aliendelea kusisitiza jambo lake. Rich alikwenda na kumkumbatia kwa nguvu sana. Naomba unielewe, usiweke alama yoyote nyekundu juu yangu. Nakupenda katika ile namna ambayo siwezi kuelezea. Tafadhali sana usinipunguze kwenye maisha yako. Mapenzi ni vita, ila tufike mbali ni lazima tukubali kuyapitia mambo mengi pamoja na kuomba usiachie mkono wangu. Rich aliongea kwa hisia sana huku akiwa amemkumbatia Miriam. Mapenzi yalijaa mioyo mwao, walikumbatiana kwa nguvu huku machozi mapesi yakiwatiririka mashavuni. Walikumbatiana kwa dakika 10 huku wakipapasana kwa namna ya kubembelezana. Huo mbembelezo ulizaa uhitaji wa kubembelezwa zaidi. Midomo yao ilikubali kubembelezana, ikagusana na kuanza kupeana juisi ya miwa taratibu, huku wakishikana viungo vingine. Hawakuweza kusimama tena, waliamua kuhamia kitandani. Hapo ndipo walipata uhuru zaidi. Ubembelezaji ulizidi, wakaona nguo zinawazingua zikatolewa, wakaanza ndani ya shuka wakiwa watupu kabisa. Walibembelezana kweli kweli, shughuli ilikuwa ya moto mno. Walipeana mahaba mazito ambayo kila mmoja aliridhika msamaha mwingine huombwa kitandani hata utumie nguvu nyingi. Kuomba mdomoni ndicho ambacho kilitokea kwa upande wao. Waliposhiba huba zito la kitandani, walihamia mezani, walikula mihogo, wakajiandaa na kila mmoja alitoka kwenda kazini kwake. Ilipofika jioni, Rich aliomba waonane na Miriam ili waweze kuongea kidogo. Waliamua kuongelea mambo yao wakiwa wametembea kwenye barabara moja iliyokuwa na miti mingi pembezoni. Mbala mwezi ilikuwa ina nguvu kuwamulika miili yao. Waliendana na kushibana vizuri. Naomba uvumilivu wako na usubiri, nitarudi kwa ajili yako. Kivipi? Mbona sijakuelewa? Naenda Urusi kuhudhuria mafunzo ya kikomando kwenye kikosi chetu. Nimechaguliwa mimi kwenda huko. Kwa muda gani? Miaka 2. Nikirudi tutafunga ndoa na kuanza maisha yetu. Usikae kinyonge, nisubiri, nitarudi kwa ajili ya maisha yetu. Rich alileta taarifa yenye huzuni ndani yake, kwani ndiyo kwanza mapenzi yao yalianza kunawiri hata hajafika mbali. Ilipatikana safari tena. Da, Miriam alikosa cha kukataza safari hiyo. Walikumbatiana na kupeana ahadi nyingi kwamba ipo siku atarudi salama nao kufunga ndoa pamoja. Ikabidi waende kulala kwa Rich kama sehemu ya kuagana, na saa 10 usiku waliondoka kwenda uwanja wa ndege, mahali ambapo Rich anaondokea. Usilie wala usiibiwe, jitazame vyema, kula chakula kizuri, fanya mambo yako yote kwa furaha, usinisaliti kabisa, maana siku nitakayorudi nitakuoa na kupenda sana, ubaki salama. Ndiyo maneno ya Rich ya mwisho ambayo Rich alimwambia Miriam. Miriam hakuweza kutamka neno, maana alikuwa analia sana. Alipunga mkono na kwa heri wakati ndege inaondoka.
Ardhi ya Tanzania. Alirudi mpaka nyumbani na kunikuta nimekaa kwenye cherehani yangu. Ah, Mama Lichi, mambo? Nilimsalimia kinafiki. Poa tu, ila naomba nilale kwanza, kichwa changu hakipo sawa. Ehe, kuna nini tena? Niliuliza hapo na uhakika huenda kazi ya Zena imeanza kuleta matunda matamu zaidi. Lichi kaondoka kaenda Urusi kwenye mafunzo ya komando. Atakaa miaka huko. Ndicho ambacho kinaniumiza akili. Mafunzo ya komando hayo si ndio huwa wanakufa wengi? Pole sana rafiki yangu, pumzika we. Nilimpa pole ya kinafiki moyoni. Nilikuwa na hisia mchanganyiko hili. Ipo ambayo niliumia kwa Lichi kuondoka, pia ipo ambayo niliona ni sawa, bora tu tukose wote. Nilimtafuta Josh na kumpa taarifa kwamba kondoo kabaki bila mchungaji, hivyo amtafute atakavyo. Da, imekuwa hasara kweli, hata mimi naondoka kesho hivi naenda Afrika ya Kati kulinda amani. Kwa hiyo imeshashindikana hiyo. Josh alinipa taarifa nyingine ambayo ilionyesha kushindwa kabisa kwa mpango wetu. Nikaamua kufocus na maisha yangu. Siku zilienda, nilikosa nguvu ya kuendelea kukaa Dar. Maisha ya Dar yalizidi kuwa magumu, maana biashara yangu ya fundi nilikosa kabisa wateja, hata wala kuziba viraka vya nguo. Maisha ya Dar usipokaa vizuri unaweza ishi kuwa mdangaji tu. Hivyo niliamua kurudi nyumbani Kilimanjaro. Miezi kama 6 ilipita bila kitu cha maana cha kuniingizia kipato. Nilichunda na kuchakaa haswa, mtu ukimtazama huwezi sema ni yule yule nilikuwa natoka mjini miezi michache iliyopita. Kwa upande wa Miriam mambo yake yalikuwa super kwa kikweli kweli, kwani walisomea afya kwao. Kupata kazi ni rahisi, hivyo alipata ajira kwenye hospitali moja ya private huko mkoani Iringa. Licha ya kuwa na kazi na maisha mazuri, bado aliendelea kunitafuta. Mimi nililia sana shida kwamba nimechoka kukaa nyumbani, hivyo niende Iringa ili nikapime upepo wangu huko. Miriam hakunikatalia, kwani alitumia nauli na pesa ya maandalizi. Nikasafiri mpaka Iringa. Alinipokea stendi na kunipeleka mpaka nyumbani kwake. Nyumba ilikuwa nzuri sana. Pia Miriam alizidi kuwa mrembo, kwani alinenepa vizuri mpaka raha. Ukitazama vizuri unaweza tafuta mahali pa kushika. Ukaa usiwaze kuiona kabisa. Miriam alikuwa na kila kitu ambacho nilitamani niwe nacho mimi. Kitendo cha kumwona katika hali hiyo nilipata wivu mkubwa, pia roho yangu ilikerekwa. Nilichopanga kwenye akili yangu ni kuhakikisha namrudisha nchini tena Miriam. Kitu ambacho nilitaka kuona kwake ni yeye akiwa na maisha shida tu. Nilipata namna ya kumrudisha nyuma akili yangu kwenda kutenda maovu. Nilikuwa na spidi kubwa sana, hivyo nilijiamini kuhakikisha Miriam anarudi jalalani. Nilitaka kutumia wema wake kama fimbo ya kumchapia, kwani mimi nilikataa urafiki na kuchagua uadui kwenye maisha yake.